Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kajala siku ya leo ameamua kuzungumza ni mambo gani magumu ambayo Wema Sepetu aliyapitia kipindi cha ujauzito wake. Tunafahamu wazi Wema Sepetu aliamua jambo lake liwe siri na wala hakutamani kabisa mitandao ya kijamii ijue kwamba yeye ni mjamzito kutokana na matatizo ambayo yaliwahi kutokea hapo nyuma, matatizo ambayo yalikuwa yanamkuta, mimba zinaharibika mara kwa mara. Akaamua kwa awamu hii, sitaki niweze kuzungumza mitandaoni chochote, sitaki niweze kuweka wazi jambo hili liwe siri mpaka pale mtoto wangu nitakapompata, ndipo niweke mitandaoni. Na kweli Wema Sepetu amefanikiwa kuweka siri licha ya kwamba kuna peji za udaku zilikuwa zinavujisha baadhi ya taarifa kuhusiana na ujauzito wake, lakini bado Wema Sepetu aliendelea kuweka siri mpaka mwishoni. Tukaja kuona baada ya kujifungua akaweza kuanika kila kitu hadharani tarehe 12 ya mwezi wa 6. Historia imeandikwa ya mrembo Wema Sepetu kupata mtoto wa kiume. Sasa Kajala ni mtu wa karibu sana na Wema Sepetu, ni rafiki yake mkubwa. Tunafahamu bana wana ile A-list yao, madada ambao wametoka hapo zamani mpaka dakika hii bado wana trend mitandaoni, wako kama wanne hivi. Kuna Kajala, kuna Irene Uwoya, kuna Jack Wolper pamoja na Wema Sepetu, na kulikuwepo na Elizabeth Michael Lulu, lakini Lulu yeye yuko busy sasa hivi na maisha yake, ameamua kuachana na hilo grupu la A-list. Sasa Kajala ameweza kuzungumza kwamba watu wanafikiri au wanadhani kwamba Wema Sepetu hajapitia changamoto za ujauzito. Ukiangalia Wema aliamua kufanya tu siri, lakini alipitia mambo mengi sana. Kajala anakuambia kuna muda Wema Sepetu anakuwa na pressure, yani akisikia tu tumbo linauma kidogo anahisi kama inaweza ikatokea kama ile, na ndio maana anakuambia uking'atwa na nyoka hata jani likikupitia mguuni tu utajua kabisa hapa kuna nyoka tena anataka kuning'ata. Yani ni lazima utakuwa na hofu kwa sababu kitu kilishawahi kukutokea. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinamtesa sana Wema Sepetu. Anakuambia wao kama marafiki walitumia muda mwingi sana kumfariji, muda mwingi sana kuwa naye karibu, kumweleza kwa sababu wao tayari ni mama, wameshawahi kupata watoto, wana watoto. Sasa Kajala anakuambia tulitumia muda mwingi sana kuwa karibu naye, kumuelewesha nini ambacho anatakiwa kufanya, hatakiwi kuwa na pressure, hatakiwi kuwa na mawazo, hatakiwi kuwa na stress, ili mradi tu jambo lake liweze kukamilika, kwa sababu ujauzito huu wa Wema Sepetu ulikuwa tofauti sana. Mara nyingi sana mimba zake zilikuwa zinaharibika, hazifiki hata miezi mitatu. Lakini Wema Sepetu katika historia yake aliyokuwa anaelezea, anadai kwamba alijigundua ni mjamzito mimba tayari ina miezi 5, jambo ambalo halijawahi kutokea katika maisha yake, na akasurprise kuona kwamba hii ni maajabu au imekuwaje kuwaje. Sasa Kajala akaeleza wazi kwamba baada ya hapo Wema Sepetu kujua yeye ni mjamzito, ile pressure ya kwamba mimba hii itatoka tena, yani alikuwa ana hofu kubwa, na ndio maana mara kwa mara alikuwa anaumwa, anaenda hospitalini, daktari anamwangalia, check up zilikuwa ni nyingi sana. Ilifikia hatua Whozu aliweza kumkodia daktari wake kabisa. Daktari muda wowote akipigiwa simu na Wema Sepetu anakimbia nyumbani kwa ajili ya kumwangalia Wema Sepetu. Watu wanaweza kaona ni rahisi tu Wema Sepetu kupata mtoto, lakini alipitia changamoto nyingi sana za ujauzito, licha ya kwamba watu wanaona kama Wema hajateseka hivi mpaka inafikia hatua tetesi zinazungumzwa huko mitandaoni au Wema Sepetu ameweza kutuchezea akili hivi, lakini ukweli ni kwamba tayari mtoto tunaye na tunatamba naye na wala hatujali, haijalishi ilikuwa mimba fake, haijalishi ilikuwa mimba ya namna gani, lakini sisi tunachofurahia Wema Sepetu amepata mtoto sasa hivi anaitwa Mama Oli. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.